Nairobi.
Tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo waombolezaji waliohudhuria mazishi ya Ken Osinde ambaye aliyekuwa mkuu wa wafanyikazi katika afisi ya naibu wa rais William Ruto wamemsifia kama kiongozi wa kipekee aliyejitolea katika utendakazi wake. Osinde alifariki mapema mwezi huu katika hospitali ya Nairobi ambapo alikuwa akipokea matibabu kabla ya kuhudumu kwenye afisi ya Ruto kwa mihula miwili. Osinde alikuwa balozi wa Kenya nchini Ujerumani. Aidha, wanasiasa wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto waliohudhuria mazishi walitumia fursa hiyo kuwasuta wabunge waliosukuma mswada kuhusu miungano ya vyama bungeni. Walipinga vikali mswada huo wakisema kuwa unampa msajili wa vyama nguvu kupita kiasi.
In your own career. You remain so grounded, humble, diligent, all
I want to tell my colleagues in the other side of the political divide, when you're making laws, please imagine yourself in the other side of the river. Unajua tunatengenezanga sheria, saa zingine mtu anasahau, anaona mimi niko na nguvu leo. All those people who want to use their powers wrong. Power is illusional. So that we allow people in this country to be democratic. Kila mtu aruhusiwe auze sera zake kwa uzuri, na sisi wenye tutasimama na William Ruto, waacheni kututisha kwa sababu hatutishiki.
We cannot allow laws that are brought without following the procedure. You cannot push laws through that have not gone through the proper process. We have seen this scenario before. We saw it with the BBI. Now we are seeing it here again. But my colleagues, my friends, muendelee kusimama hivo because you are the last defense for these people.
I met Ken at his high moment when he was ambassador, but I also met Ken at his low moment in Nyamira, as has been said here. And when I met him in Nyamira, and I knew him, so I asked Patrick what was Ken doing, and they said he's been out of the office for a while, and he needed some support. So I asked for his phone number, as has been said, and I asked him to come and see me. And I asked him to come with his CV. And the discussion me and Ken had when he came to see me left me with no option than to hire him.